Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mgeni Jadi Kadika, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mgeni Kadika, viti maalum, anauliza kwa muda mrefu walemavu wa ngozi albino wamekuwa wakiishi kwa hofu katika nchi yao kutokana na kuuawa na kukatwa viungo vyao
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swala langu namba 106 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
kwa imani za kishirikina, ikiwemo kwa ajili ya kushinda uchaguzi au kujipatia mali. Je, serikali ina mpango gani wa kuwalinda na kuhakikishia usalama wa maisha yao watu hao wenye ulemavu wa ngozi? Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Yusuf Masauni anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mgeni Jadi Kadika, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyowahi kujibiwa katika swali la msingi namba 99 na swali namba 60 katika mikutano tofauti ya Bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu usalama wa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, serikali kupitia Jeshi la Polisi na wadau wengine imekuwa ikichukua hatua za makusudi kukomesha mauaji hayo, ikiwa ni pamoja na kuwasaka na kuwakamata watuhumiwa pamoja na kuwafikisha mahakamani. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya pia juhudi za kuanzisha vituo vya kuwahudumia watu wenye ulemavu wa ngozi ambavyo vimesaidia kuimarisha ulinzi. Pia Jeshi la Polisi kwa kutumia falsafa ya polisi jamii inatoa elimu kwa umma juu ya madhara ya vitendo vya katili vya mauaji na kujeruhi vinavyofanywa na baadhi ya watu kwa msukumo wa imani potofu ya ushirikina. Aidha, Jeshi la Polisi limekuwa likifanya operesheni maalum za mara kwa mara zikiwamo za kukamata waganga wa jadi wanaopiga ramli chonganishi ambazo ni kichocheo kikubwa cha ukatili dhidi ya walemavu wa ngozi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu kupitia Jeshi la Polisi ikishirikiana na Kamati ya Ulinzi na Usalama za Vijiji, Kata, Wilaya na Mikoa imeanzisha vikosi kazi hususan kwenye mikoa na wilaya zilizojitokeza kukithiri kwa matukio haya ili kuratibu na kusimamia kwa karibu ulinzi wa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi. Vikosi kazi hivyo hufanya kazi kwa kukusanya taarifa za kiintelijensia na kuzifanyia kazi.
Mheshimiwa Kadika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri aliyonijibu waziri na swala mawili ya nyongeza. Ni kesi ngapi zilizoripotiwa kwa kipindi hichi cha mwaka wa uchaguzi? Na pia ni kwa nini kesi zinacheleweshwa, wale walemavu hawapati haki zao kwa haraka? Na ni mikoa mingapi inayoongoza kwa mauaji ya maalbino?
Mheshimiwa Kadika, umeuliza maswali matatu. Naibu Waziri, tafadhali jibu maswali mawili.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kadika kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu mikoa ambayo inaongoza ni mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga na Kigoma. Alafu swali lake la pili anauliza kwamba ni kesi ngapi ambazo takwimu halisi za tokea umemalizika uchaguzi naomba nimpatie baadaye, lakini tunachoweza kusema ni kwamba toka mauaji haya yameanza mwaka 2006 mpaka mwaka jana takriban watu wanakadiriwa kwenye 40 mpaka 43 ambao ndio wameweza kufariki, lakini watuhumiwa karibu 133, na kati ya hao watuhumiwa ambao wamehukumiwa kwa adhabu ya kifo ni 19 tayari ambao wameonekana wana hatia. Kwa hizi takwimu za baada ya uchaguzi mpaka sasa hivi, hizi naomba nikupatie baadaye.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa matatizo yaliyoulizwa na Mheshimiwa mgeni kwenye swali namba 106 yanafanana kabisa na matatizo yaliyoko jimbo la Geita vijijini. Takriban wanawake wazee wanne kwa mwezi wanauawa kwa kukatwa mapanga kwa imani ya kishirikina, na jeshi la polisi halijawahi kufanikiwa kuwakamata wakataji mapanga hao kwa kuwa jiografia ya kutoka Geita kwenda eneo husika ni mbali. Je, serikali inajipangaje kupeleka gari maalum na kuunda kanda maalum kwa ajili ya kuokoa kina mama wanaokatwa mapanga kwenye jimbo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa Geita, la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Polisi linajitahidi sana kuweza kukabiliana na mauaji haya, lakini kama ambavyo nimezungumza wakati nikijibu maswala wiki iliyopita kuhusiana na changamoto ambazo zinakabili jeshi la polisi, na naomba nichukue fursa hii kuweka sawa kidogo takwimu. Wakati nilikuwa najibu swali la Mheshimiwa Selasini juzi, nilieleza kwamba moja katika changamoto ambayo inakabili jeshi letu la polisi ni kwamba idadi ya polisi tuliokuwa nao ni kidogo, na kiukweli kihalisia ni takwimu zinaonyesha kwamba ukiangalia takwimu za kidunia, polisi mmoja anatakiwa ahudumie kati ya watu 400 mpaka 450 takriban, na sio 300 mpaka 350. Na sisi hapa nchi yetu polisi mmoja kwa upande wa Tanzania bara anahudumia watu kwenye 1000 mpaka 1200. Kwa hiyo utaona ni tofauti kubwa. Sasa changamoto hizi na changamoto nyingine ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo hatua kwa hatua kama hii ya usafiri, nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa Msukuma kwamba tumekuwa na changamoto ya usafiri kwa muda mrefu, lakini tumepata magari ambayo takriban magari 387 ambayo yameweza kugaiwa katika maeneo mbalimbali. Tutaangalia eneo hilo kama hajafika gari tuone jinsi gani na uzito wa hali yenyewe ilivyo, tushauriane tu nini tunachofanya ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo. Lakini mengine ni changamoto ambazo tunaenda nazo kadri ya uwezo wa bajeti unavyoruhusu.
Tuendelee. Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir, mbunge wa Dimani, sasa aulize swali lake.
Mbunge wa Dimani Hafidh Ali anauliza, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hupitisha bajeti ya serikali kwa kila wizara kwa mwaka ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala langu nambari 107 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Je, inakuwaje wizara yenye vituo 7 vya polisi na gari moja tu na inapitwa lita 5 hadi 7 tu za mafuta kwa siku? Je, serikali iko tayari kuziongezea mafuta na magari wilaya za Magharibi A na B zenye vituo vya polisi vya Fumba, Mbweni, Mazizi, Mwanakwerekwe, Kijitoupele, Fuoni, Airport na Mfenesini ambako ni gari moja tu kila wilaya ili kuongeza ufanisi na kuendana na kasi ya hapa kazi tu, na hasa ukizingatia kuwa Zanzibar inajiandaa na marudio ya uchaguzi mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir, mbunge wa Dimani lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kuwa wilaya ya Magharibi A na B hazina magari na mafuta ya kutosha kwa shughuli za polisi. Hali hii ni changamoto kwa vituo vingi vya polisi hapa nchini. Hata hivyo, mgao wa vitendea kazi ikiwa magari huzingatia jiografia ya wilaya, hali ya uhalifu na idadi ya watu wanaohudumiwa na kituo husika, na sio idadi ya vituo vidogo vya polisi vilivyopo katika wilaya husika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inakusudia kuwasilisha bajeti mbele ya bunge lako tukufu ili kuboresha hali ya vyombo vya usafiri, mafuta na vilainishi ili kukidhi mahitaji halisi ya jeshi la polisi hapa nchini, vikiwemo vituo vya polisi alivyovitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Tahir, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jawabu zake, lakini suala langu lilikuwa na msisitizo ukizingatia kuwa Zanzibar inajiandaa na marudio ya uchaguzi mkuu. Ndio sasa suala langu kubwa likwenda huko. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kurudiwa kwa uchaguzi Zanzibar sio jambo geni. 1961 uchaguzi ulifutwa na ukarudiwa 1963. Sasa kwa tokeo hili sasa, Mheshimiwa Waziri, swala langu la kwanza, huoni kwamba ukaweka umaksudi wa kupatia usafiri wilaya nilizozitaja wakati huu tukielekea katika uchaguzi, ili yale mazombe yanayozungumzwa yapunguke kufanya kazi? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, namwomba waziri anaambie kwamba kwenye bajeti ijayo ameahidi kwamba atatupatia magari wilaya nilizozitaja. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kubali hii ni ahadi na nikungoja kwenye bajeti. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir, mbunge wa Dimani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie kwamba nilizungumza vile vile kuhusiana na hili swala la magari ambalo bahati mbaya kuna baadhi ya waheshimiwa wabunge wamelipotosha kwa makusudi ama hawajalielewa, lakini naomba nichukue fursa hii kueleza tu kwa ufupi ni kwamba jeshi la polisi na nyinyi wabunge ni mashahidi. Mara nyingi mmekuwa mkihoji vituo vyangu havina magari, jimbo langu kwenye kituo fulani hakuna magari, na ndio kwa kuzingatia hilo jeshi la polisi, serikali kupitia jeshi la polisi likaandaa mkakati kabambe wa kupunguza hiyo hali. Kulimaliza kwa wakati mmoja si rahisi, kwa sababu katika nchi tuna zaidi ya vituo 4500. Kwa kupata gari 4500 kwa mpigo ili kila kituo kiweze kupata gari ni jambo ambalo gumu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mpango wa kwanza wa kuweza kupata gari 777 kupitia mkopo wa benki ya India, Exim Bank ya India, ambapo kati ya hizo tuliweza kupata gari 104. Lakini pia serikali iliweza kutoa gari takriban 203, kwa hiyo kufanya jumla ya idadi ya gari ambazo zilipatikana kuwa ni 387. Kati ya gari hizo gari 37 zimepelekwa Zanzibar na sorry, gari 37 ziko Zanzibar ndio. Na nimhakikishie Mheshimiwa Hafidh Ali kwamba gari hizi bado hazijagaiwa katika wilaya, na hakika kwamba wakati mgao utakapokuwa umefanyika basi wilaya hizo ambazo zimezungumza vituo vya wilaya yake Magharibi na Magharibi vitapata gari. Lakini swala lake la pili alizungumzia kuhusiana na hali ya usalama kwa ujumla. Mimi nataka nimhakikishie tu kwamba pamoja nichukue fursa hii kuwaeleza wananchi wa Zanzibar kwamba jeshi la polisi ama serikali itahakikisha inalinda usalama wa raia kama ambavyo majukumu yake ya msingi yanapotaka. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, wajitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi utakaporudiwa, na hakuna wasiwasi wowote. Kila mtu ambaye atakuwa na haki kupiga kura apige kura kwa usalama na amani.